Leo katika eneo hili ikiwa katika eneo la Zakhem katika manispaa yetu ya Temeke, eneo hili tumeliita One Stop Jawabu. Tuna program, tuna jambo letu wana Temeke, tunasema One Stop Jawabu. One Stop Jawabu tumealika taasisi zote za serikali zije hapa kuja kuhudumia wananchi wenye shida mbalimbali. Hapa niliposimama niko katika bango kubwa au ofisi kubwa ya BRELA. Kazi ya BRELA kubwa katika nchi yetu ni moja ya taasisi muhimu sana katika uandikishaji wa biashara. Mimi nikiwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, sasa hii nimesajili kampuni ya kwangu binafsi inaitwa Diplomat Catering Services. Nimesajili kwa dakika 20, nimeshapata, hata dakika 20 hazikufika, dakika 10 tu zimefika, nime submit vile wanaokuwa wanahitaji, dakika chache nimeshasajiliwa kampuni yangu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi na wananchi kwa ujumla wa Tanzania katika One Stop Jawabu ambayo hakuna halmashauri nyingine imefanya isipokuwa manispaa ya Temeke. Tumewaita wenzetu wa BRELA wamekuja hapa. Nataka niwaambie ndugu wananchi, katika eneo hili la BRELA kuna leseni mbalimbali. Kuna leseni za kiwango cha A, hizo ni leseni za kimataifa. Kuna leseni za kiwango cha B, hicho ni leseni zote za wananchi including ya kwangu hii iko kwenye B. Eneo hili wanatoa pia registration ya makampuni mbalimbali, makampuni, viwanda vidogo na vikubwa unapata mahali hapa. Ukiangalia watumishi wa BRELA wamekaa wako vizuri, wanalipwa vizuri na John Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, usicheleweshe biashara yako kuwa ndogo. Njoo BRELA ufanye kazi pamoja na serikali yako. Ukishapata registration sasa unaruhusiwa kwenda kufanya biashara, unaruhusiwa kufanya biashara. Sasa nikitoka hapa naenda manispaa, manispaa wananipa leseni. Dakika chache tu nishapata leseni, na nikishapata hivyo maana yake ni kwamba tayari naingia kwenye mfumo wa kufanya biashara. Ndugu mwananchi, unataka uletewe nini? This is One Stop Jawabu. Majawabu yako hapa, majawabu yako tele. Serikali ya Magufuli ina majawabu ya maswali ya wananchi.